Ni dawa, tukuonyesheni dawa ambayo inaondosha uchawi hapo kwa hapo. Alafu hawa waganga wa vilinge, watu wenye vilinge, watu wa vilinge wachukue dawa hii wakaanze kuitangaza, seme wameoteshwa na masharifu. Sawa? Haya. Masharifu feki na watu wenginewe. Sawa? Mnaona hii dawa hii? Natoa dawa hii mimi Sharifu Teacher nakupeni dawa hii. Mnaona huu mti unaitwa mbuyu. Sasa huu mbuyu kuna kipindi majani yanakuwapo yanapuputika yote. Sasa inapofikia hatua majani ya kupuputika yote yakishadondoka, huu mti unakuwa hauna majani. Sasa kipindi mti huu majani yanachipua, yanatoka katika shina lake au katika miti yake hivyo, hayo majani machanga, hiyo ni dawa ya kuondosha uchawi wa aina yoyote unayojua. Tena nasema hivi, mimi Sharifu Teacher, ukitumia majani haya ni hapo kwa hapo. Kama jana kuna mtu alikulisha, uchawi huo unatoka. Kama uliukanyaga, uchawi huo unabatilika. Kama kuna mtu kakufanyia uchawi, ni hapo kwa hapo, hakuna kulemba. Chukua majani haya, ima upande uchukue, ima uchukue kota kota urushe, majani yadondoke chini, uchukue hayo majani. Hayo majani ukishachukua, rudi nayo nyumbani, kayachemshe. Chemsha sana, pata lita moja. Hiyo lita moja kunywa utakavyojua wewe. Kama utapata lita 7, utapata lita 1, utatumia muda siku 7, ni wewe. Ukitumia siku 3, ni wewe. Siku utakayotumia majani haya, utakapoyachemsha na ukayanywa majani hayo, ndipo hapo hapo uchawi huo unabatilika. Siku hiyo hiyo, yule mtu aliyekuroga, yule mtu aliyekufanyia ubaya, yule mtu aliyekudhulumu, yule mtu aliyekudhulumu nafsi yako akakufanyia hasada jana usiku, akikuona asubuhi anakuona mpya mpya kabisa. Wewe unasema kwenye biashara zangu mimi wateja hawaji, siwaoni wateja. Chukua hiyo dawa ninayokuelekeza, chemsha, nenda kamwage katika biashara yako. Wallahi wa billahi wa tallahi, niko hapa Kitonga Sharifu Teacher, utakuja kunishukuru biidhnillahi taala alkarim. Wateja watakuja. Kwa hivyo utachukua dawa hiyo, utakwenda kumwaga mwaga katika sehemu ya biashara. Utayamwaga maji yale katika sehemu ya biashara asubuhi kabla hujaanza kuuza duka lako. Utamwaga mwaga pale katika biashara zako, kama katika nguo, kama unauza chochote kile, utamwaga biidhnillahi taala alkarim. Utaona maajabu ya watu kuja katika ofisini mwako. Si unanielewa vizuri? Ukiona wewe una nuksi katika mwili wako, hujaolewa, chukua majani hayo koga muda wa siku 7. Wallahi utapata mume biidhnillahi taala alkarim. Mimi Sharifu Teacher nakufundisheni dawa hiyo. Haya, wale ambao wanachukua dawa kama hizi tunazozifundisha wanatoa kwenye mitandao wajifanya wameoteshwa, sasa tuwasubiria waseme hiyo ni dawa hiyo, chukueni faida hiyo ndugu zangu. Tena nimezungumza kwa haraka haraka, wala usidharau ukaona kama nimeidharau dawa hiyo, na si dawa, ni dawa mujarabu. Siku hiyo hiyo utakayotumia na ndio siku utakayofanikiwa, hata kama umehangaika miaka mingapi, haijalishi. Chukua dawa hiyo ya mti wa mbuyu, tumia inshallah biidhnillahi taala karimu, utakuwa sawa. Mimi Sharifu Teacher napatikana Kitonga, Dar es Salaam. Namba zangu za simu 0750 256 814 au 0742 23 45 54. Hii ya 0742 kidogo kuna mtihani wa kimtandao umeingiliana, kwa hivyo inshallah naomba radhi kwa wale ambao wanaonitafuta kupitia namba hii. Baada ya siku mbili tatu inshallah namba hiyo itakuwa hewani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.